Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha katika ukumbi hunu kwa moyo mkundufu, tukiwa leo twaendelea na somo la hadithi za faslu assadis alkalimatu naqiya, marhala ya tatu, katika hadithi ya 71. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ainu haqqun walau kana shay'un sabiqa alqadari sabaqatuhu al-ainu wa idha stughsiltum faghsilu. Al-ainu haqqun, kuoneana kiito ni kweli. Al-ainu haqqun, kuoneana kiito ni kweli. Kuoneana kijicho, kijicho ni kile kijicho cha hasad. Haya maneno ni kweli yako kijicho. Walau kana shay'un sabiqa alqadari sabaqatuhu alainu, na lau kuna kitu hushinda kadari changalishinda kiito. Yani lau pana kitu chaweza kushinda likuwa kadari ya Allah ile aloandika Mungu ashaandika mambo, basi lau pana kitu kingeweza kupita kadari ya Mwenyezi Mungu, basi kiito ama kijicho kingeweza kupita kadari. Maanake hapa yaoneshwa namna gani kijicho chaweza kikabadilisha hali ya mambo ama ya mtu mpaka ikastaajabiwa. Ukaona mtu amenunua gari jipya ambalo halitarajiwi kufanya matatizo, lakini likapigwa kijicho likawa halitofaa lile gari jipya ama nyumba, ama mtu awe tajiri afilisike ghafla kwa kijicho, aharibikiwe ghafla. Manake ni vitu katika akili hata haviingii, lakini kwa kijicho vikawa vile vitu vitaharibika mpaka istaajabiwe. Lakini tu huwa kadari pia Mungu ashaandika hili gari alitofanya, hii nyumba haitokuwa, hizi pesa hazitobariki, lakini sababu huwa ni kijicho. Kijicho ni kibaya na kiko. Wa idha stughsiltum faghsilu, na pindi mukiombwa muosha koani, na pindi mkiombwa kuosha muosha koani, mumtie aloonwa, mumtie aloonwa. Yeni hapa twafundishwa mtu akiwa amepigwa kijicho yatakiwa achukuliwe katika maji ya yule aloshukiwa kuwa amemuona ama amempiga kijicho, alafu yale maji yasomewe, ziko ndia zake, usome muawidhataini, utie wengine utia na majani ya mkunazi, alafu huogeshwa yule alopigwa kijicho, mambo yake aloharibika, alotatizika bila ya kutarajia, basi aoge na yale maji, ndio dawa yake. Na maelezo marefu. Na mtu akiona haya mambo yake hayawi hayawi, ikawa amemshuku, na ziko njia za kumjua alokupiga kijicho ni nani alokuhusudu, ziko njia zake, ukisoma zaidi utazipata. Na ni dharura uwajue ni nani wenye kukupiga kijicho, ama ni alama gani za kuwajua wenye kupiga watu zijicho, kwa sababu ni jambo baya. Wewe utafikiria ni mgonjwa, wewe utafikiria umerogwa, kumbe hujarogwa, umepigwa kijicho.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin, usidharau miongoni mwa yajulikanayo kuwa ni mema jambo lolote, usidharau, usidharau. Hapo ni taukidi, jambo lolote, yani jambo lolote ambalo lajulikana, yajulikanayo, yani linalojulikana kuwa ni jema. Walau antalqa akhaka biwajhin talqin, hata kama ni kudirikana na nduyo kwa uso mteshi. Hata kama kudirikana ni kukutana, hata kama utakutana na nduyo, nduyo ni ndugu yako, kwa uso mteshi, uso wenye kucheka, uso wenye bashasha. Pia jambo kama hili ni katika wema, usilidharau. Na ndiyo zama zetu hizi zimekosekana nyuso zenye bashasha. Hata kama una hasira zako, shauri zako, hizo ni hasira zako. Jaribu ukikutana na mwenzako ukutane na uso wa bashasha. Hilo ni katika wema. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha a'ta Allahu ta'ala ahadakum khairan falyabda binafsihi wa ahla baitihi, falyabda binafsihi wa ahli baitihi. Ni matufu ya nafsi, wal matufu ala almajruri majrurun. Idha a'ta Allahu ta'ala ahadakum khairan, pindi Allah akimpa mmoja wenu khairi, faliyabda binafsihi, basi na aandilize kuipa mwenyewe, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani mwake. Allah akikujalia kheri, pesa, kheri ni pesa. Innal insana lihubbil khairi la shadid, mwanadamu kwa kupenda pesa hawezekani, ni mkali sana. Binadamu yote hupenda pesa, hakuna uchaji Mungu wa pesa. Ndo utaona watu hubadilisha madhehebu, hutukana mpesa hizo. Sasa Mungu akikupa pesa, pesa za kheri, na pesa ziko za shari na za kheri, Mungu atupe za kheri, basi anza na wewe mwenyewe. Manake nunua vitu vizuri, kula chakula kizuri, na watu wa nyumbani kwako, mke wako kama unaye, umvalishe uzuri, umekee sehemu ya zile pesa naye afanye anachotaka. Watoto wako pia wa kisha sasa watu wa nje. Na hapa watu wengine ufeli, ukipata pesa kwanza huwasahau, hujisahau yeye mwenyewe, ikawa bado vandarandara, bado yeye ati atahusudiwa, akivaa vizuri atahusudiwa, ati mke wake pia hamwangalii. Ni makosa zaidi. Wengine kusikitisha, humpa na talaka, akaenda akatafuta mke mwingine ambaye hakuwa na dharubu na yeye siku zote. Ni makosa. Ama vijana zako ambao umeketi nao pamoja, wamekusaidia, wamekufanyaje, leo ukipata pesa wewe enda kupeana pesa mahali pengine, marafiki na watu ambao haukuteseka na wao. Watoto wako hata baskili huwanunulii, hata fee ya madrasa na skuli huwalipii. Kwa hivyo ni makosa. Waangalie, jiangalie wewe, mkeo na watoto, kisha watu wa nje. Hivi ndo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wal akhirati. Man yassara ala mu'sirin, mwenye kumsahilishia mtu mzito, Yassara Allahu alayhi, mwenye kumsahilishia mtu mzito uzito wake, yassara Allahu alayhi, na Allah humsahilishia yeye fi dunya wal akhirati, mambo yake duniani na akhira. Mwenye kumsahilishia, kumfanyia wepesi. Kusahilisha ni kufanya mtu aliona uzito ukamsahilishia, ukamfanyia wepesi katika mambo yake. Basi na wewe mambo yako Allah atayasahilisha hapa duniani na kesho akhera. Tujaribuni na mambo yote haya, ni hadithi ndogo, lakini mambo haya yamekosekana. Leo sisi wengi tukiona mtu mwenye wepesi ndio twafanya namna aingie katika matatizo na tabu, lakini huyu ana uzito hapa na mimi naweza kumsaidia, basi utaona ni wachache wenye kusaidia. Twashukuru hata sisi pia hili ambalo twalifanya, twajua kuna watu wana uzito katika haya masomo. Basi kwa hadithi kama hizi kuwa Mtume asema ukimwona mtu ana uzito na wewe umfanyaje? Umsailishie. Twatarajia na sisi yale mazito yetu kwa hadithi kama hini Allah atatutatulia. Lakini moja kinachotusukuma ama kinachonisukuma kufanya haya, yananigharimu wakati, yananigharimu bundle, yananigharimu kuata shughuli zangu. Lakini kuna watu hawapati, kuna watu wahitajia, kuna watu hawana watu wa karibu wa kuwafundisha. Kwa hivyo dhanna yangu, husni dhanni, ni kuwa Mtume ametupatia nafasi, na mimi nimeona nikifanya hivi namfanyia mwingine wepesi, sio kuwa najionesha na ilmu ama najua sana, lakini ni kuwa hichi kidogo ambacho nakiona ni kidogo kwa mwingine nacho ni kikubwa sana, na iwe ni mfano basi na mwingine ambaye yaweza kumsaidia mwenzake katika jambo amsaidie, hakosi kitu, kwa hadithi ya Mtume hapa duniani na kesho akhira. Tammatil marhalatu thalithatu walillahi alhamdu wal minnatu, yametimia ama kimetimu kidato cha tatu katika hadithi hizi kulingana na zilipoanza. Hichi ni kidato cha tatu, stage 3. Walillahi alhamdu wal minnatu, na nda Mwenyezi Mungu kushukuriwa, na nda Mwenyezi Mungu tu shukrani na zema, wema na shukrani wamstahiki Allah peke yake kwa kuweza kutuafikia kutimiza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, na rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya bwanetu Mtume Muhammad, wa ala alihi, na ziwe juu ya ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wa sallama tasliman kathira, na ampatie amani, kumpatia amani nyingi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Ikiwa pana taksiri katika upande wowote, tutaeleza hapo chini katika sehemu ya comment, na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe ili kheri kama hini tupate nguvu zaidi, na mashekhe wetu Allah walio hai awape afya na salama na awape kila la kheri, na walokufa Allah awarehemu, na sisi Allah hizi ilmu alotupa chache atubarikie na atuzidishie, atupambe kwa ikhlasi, kusaidiana, kupendana sote kwa ujumla. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.